Lakini Mheshimiwa Spika, bahali yake hii mtu ni mtu wa kusumbua watu. Bahali yake hii mtu huyu mheshimiwa wa Endebess, bahali yake ni mtu wa matata.
Nidhamu, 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 nidhamu bungeni, nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Na mimi nataka niombe mandugu zetu wa Tanzania kama wana isikiza na kuona hii mjadala kwa runinga watusamehe, sababu unajua leo ndo tumeanza.
Taratibu gani haujafuatwa Mheshimiwa Junet?
Mr. Speaker, I'm on a point of nimesimama kwa hoja ya nidhamu. Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa hoja ya nidhamu. Mheshimiwa Spika, katika kanuni ya 80, Standing Order number 80, kanuni ya 80, Mheshimiwa Spika, unaruhusiwa kuangalia ile kitu umeandika kidogo, lakini huwezi kusoma. Mheshimiwa Spika, lazima ufanye hiyo hoja itumike, kwa sababu kiongozi ya wengi ni kama anasoma taarifa, speech, lakini Mheshimiwa Spika, kanuni ya 80 ya Bunge la Taifa inasema unaweza kuchungulia, kurefer, to refer, kuchungulia, lakini sio kusoma. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, lazima tufuate kanuni. Tayari kanuni imeshageuzwa kwa Kiswahili, lazima tufuate kanuni ya 80 ambaye unachungulia ile kitu huko naye, lakini huwezi kusoma. Kama hotuba ya unatoa hotuba. Sasa kiongozi ya wengi anatoa hotuba ndani ya bunge, inafaa asome, aseme bila kusoma, achungulie tu, na hiyo imsaidie kidogo.
Ni kweli hiyo kanuni hiyo umetaja ni kweli.
Hakusoma hiyo kanuni 80 vilivyo na kwa kikamilifu. Ukiangalia hiyo 80 nukta ya pili inasema, ibara ya pili inasema spika wa bunge mara kwa mara kwa kulingana na hoja ambayo iko, na kwa vile sasa ni siku ya kwanza anaweza kukubali. Na nikimsomea inasema spika anaweza kumruhusu mbunge kusoma mchango ikiwa spika ameridhika kwamba kufanya hivyo ni muhimu katika kufafanua jambo. So Bwana Spika, na ninaomba huyu mjumbe wa Suna aridhike. Wahenga walisema, wahenga Waswahili walisema, usiache mpachao kwa msala, si msalani upitao. Na hiyo ni kusema tusiwache msala mpachao ni Kiswahili wetu.
Ningetaka sana tuanze kurekebisha kidogo. Mlikuwa mmezoea kutamka hoja ya nidhamu. Ni hoja ya utaratibu. Ni hoja ya utaratibu. Mheshimiwa Otiende Amollo.
Mheshimiwa Spika, nimesimama chini ya kanuni ya Bunge, hasa sehemu ya 77 na pia sehemu ya 95. Ya kwanza, Mheshimiwa Spika, ningependa utoe uamuzi wa kipekee kulingana na kanuni ya 77, kwani wenzangu wameendelea na kudhania kwamba kwa sababu mswada yenyewe ilitolewa kwa lugha ya Kiswahili, eti lazima kila mtu aongee kwa Kiswahili. Mheshimiwa Spika, kulingana na hii kanuni yetu ya Bunge, inaonekana na kwa kuelewa kwangu ni uamuzi ya mbunge yoyote kuzungumza Kiswahili ama Kiingereza. Bora tu ukianza kwa Kiswahili umalize kwa Kiswahili, ukianza kwa Kiingereza umalize kwa Kiingereza.
Na Ngojeni, ngojeni. Ni kweli vile Mheshimiwa Otiende Amollo amesema.
Mr. Mwenye Spika. Bwana Spika, nimeruhusiwa kusoma dondo. Ni dondo. Bwana Spika, ningetaka kusema ya kuwa tusitafsiri tu kwa Kiswahili, lakini kwa vile kuna vijana wengi wa mtaa sana sana wanaongea kwa Kisheng, tafadhali tukienda mbele tuhakikishe ya kuwa tumeweka Sheng. Na kuna wengi wetu by default sasa tunaongea Kisheng. Ukikwama unaongea English alafu unasema mimi najua Sheng, lakini ni shida tu ndio unapata ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa sababu ya watu kama mimi tuko na shida kidogo kidogo, wacha tutafsiri kwa Sheng ili mimi pia naweza kuponyoka.
Nimefikiria hii jina ya speaker hii ni Kiingereza. Nikafikiria naweza kuwa Kiswahili namna gani? Sijui kama mimi nimekosea, nimeona kama ni mstahiki mkurugenzi wa bunge. Hiyo ndio mimi sasa nataka kuweka kwa gazeti kama watu watakubali. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka kushukuru bunge kwa sababu hii ni jambo la muhimu sana. Kuna wakati nilisikia mbunge mwenzangu amesema kuna wale wanaongea Kiingereza mingi huko bunge. Sasa saa hii watu wakuje waongee Kiswahili mingi hapa bunge pia. Mheshimiwa Spika, hakuna haja sasa Kiingereza. Lakini hii lugha sio vile unafikiria. Kama sasa ile wewe unaongea huko kwa matanga ama huko kwa rali, unaongea tu Kiswahili lakini hujui unasema nini. Kumbe hii lugha kuongea hapa na kuongea huko nje ni tofauti. Hapa inataka kama unajua vizuri sana, kwa sababu kuna maneno muhimu ambayo lazima usungumuze. So Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema namna hii ya kwamba hii maneno hata imechelewa, ilikuwa inafaa ikuje zamani. So Mr. Speaker, I mean Mheshimiwa Spika, hii kanuni ukiangalia bunge ya Tanzania vile wanazungumza, unajua hapa kwa bunge iko watu aina tofauti tofauti. Iko watu wasomi, iko wale wamesoma lawyers, ile mdaktari, iko wakulima pia. Sasa wakulima naweza ongea hii Kiswahili namna hii vile wanataka, na kato ile wale waibaji ya ng'ombe. So Mheshimiwa Spika, mimi nataka kuunga mkono hii mswada. Hii ni mambo la maana sana imefanyika katika bunge. Sasa vile wenzangu wamesema, siku moja moja pia tuweke Kiswahili. Kama Jumatano asubuhi, waja watu wakuja hapo wazungumze Kiswahili. Hakuna haja wewe kuvurutana na Kiingereza.